Avant de prier ensemble,
Mbele ya kuomba sote pamoja, ninataka niweze kusoma neno moja lililo katika Matendo ya Mitume,
de lire une parole une parole que nous connaissons.
neno tunalojua sisi sote.
Actes des Apôtres,
Matendo ya Mitume sura 22
à partir du verset 1.
kwanza kwa mstari wa kwanza.
Frères et pères,
Wanaume ndugu zangu na baba zangu,
écoutez ce que j'aimerais à vous dire.
munisikilize nieleze maneno yangu mbele yenu.
Verset 2.
Mstari wa pili.
Lorsqu'ils entendirent qu'il parlait,
Na wakati waliposikia kama anasema nao kwa lugha ya Kiebrania,
ils redoublèrent de silence.
walizidi kunyamaza.
Paul dit, je suis juif, né de Tarse, en Cilicie, j'ai été élevé ici.
Paulo akasema, mimi ni Myuda, nilizaliwa katika Tarso, mji wa Kilikia, lakini nilikomaa hapa katika mji huu na kwa miguu ya Gamalieli.
J'ai été éduqué dans la stricte
Nilifundishwa sheria ya baba zetu kwa utaratibu,
de nos pères, étant aussi plein de zèle vous l'êtes.
nikakuwa na wivu sana kwa Mungu kama ninyi wote leo.
Verset 4.
Mstari wa 4.
J'ai persécuté
Nami nilitesa watu wa njia hii hata kufa, nikawafunga nikiwatia katika kifungo wanaume na wanawake.
cette doctrine jusqu'à la mort, en enchaînant les hommes et les femmes, en les mettant en Verset 5.
Mstari wa 5.
Le souverain sacrificateur et tout le conseil,
Kama kuhani mkubwa anishuhudia na baraza ya wazee wote,
j'ai même reçu d'eux lettres pour les frères de Damas, où je me trouvais,
ya kuwa nilipokea barua kwao kwa wandugu zao waliokwenda Damasko, ili
afin d'amener liés
nilete wale waliokuwa kule
ceux qui se trouvaient là.
hali ya kufungwa hata Yerusalema waadhibiwe.
Verset 6.
Mstari wa 6.
Comme j'étais en route, m'approchais à Damas,
Ilikuwa nikisafiri na kukaribia Damasko
c'est là que cela arriva.
saa 6 za mchana,
Tout à coup, vers midi, une grande lumière brillante bien resplendit.
ghafla nuru kubwa toka mbinguni iling'aa kando yangu yote.
Verset 7.
Mstari wa 7.
Tombé par terre, j'entendis une voix.
Nikaanguka chini, nikasikia sauti ikiniambia,
Saul, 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 pourquoi me persécutes?
Saulo, Saulo, kwa sababu gani unanitesa?
Je répondis, qui es-tu, Seigneur?
Nikajibu, wewe nani Bwana?
Il me répondit, je suis Jésus de Nazareth.
Akaniambia, mimi ni Yesu wa Nazareti ambaye unanitesa.
Verset 9.
Mstari wa 9.
Ceux qui étaient avec moi virent bien la lumière, mais ils n'entendirent pas la voix qui me parlait.
Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, wakaogopa, lakini hawakusikia sauti ya yule aliyesema nami.
Alors je dis, que dois-je faire, Seigneur? Verset 10, et le Seigneur me répondit, lève-toi, va à Damas, et là on te dira ce que tu dois.
Mstari wa 10, nilisema, nifanye nini Bwana? Bwana aliniambia, simama kwenda hata Damasko, na kule utaambiwa habari za maneno yale ambayo utakayofanya.
Comme je ne pouvais plus voir, aveuglé par l'éclat de cette lumière, ceux qui étaient avec moi m'ont pris par la main, j'arrivais ainsi à
Mstari wa 11. Nilipokuwa siwezi kuona kwa sababu ya nuru ile, niliongozwa na mkono wao waliokuwa pamoja nami, nikafika Damasko.
Verset 12.
Mstari wa 12.
Là, un certain Ananias, un homme
Na mtu mmoja Anania, mwenye kuogopa Mungu
jouissait de l'estime de tous les Juifs.
kwa kufata sheria, aliyeshuhudiwa wema wa Wayuda wote waliokuwa kule.
20, verset 13.
Mstari wa 13.
Approcha de moi, c'était devant moi et me dit, Frère Saul, recouvre la vue.
Naye alikuja kwangu akasimama karibu nami akaniambia, ndugu Saulo, upate kuona.
Et aussitôt, je recouvrais la vue.
Nami saa ile ile nilipata kuona.
Il poursuivit, verset 14, le Dieu de nos pères destiné connaître sa volonté
Mstari wa 14, akasema, Mungu wa baba zetu amekwisha kukuchagua kujua mapenzi yake na kuona mwenye haki na kusikia sauti
et à entendre une parole, un appel, pardon, de sa bouche.
iliyotoka kinywa chake, na kusikia sauti iliyotoka kinywa chake.
Entendre un appel de sa bouche. Car tu lui serviras de témoin devant tous les hommes de
Kwa maana utakuwa mshuhuda wake kwa watu wote wa maneno yale uliyoyaona na kusikia.
Et maintenant, verset 16, pourquoi hésites-tu?
Mstari wa 16, basi sasa
Lève-toi, sois baptisé, purifié de tes péchés en invoquant son nom.
unakawia nini? Simama ubatizwe, usafishwe dhambi zako, ukiitia jina la Bwana.
De retour à Jérusalem, comme je priais dans le temple,
Mstari wa 17. Ikakuwa wakati niliporudi Yerusalema, nilipokuwa nikiomba katika hekalu, nilikuwa katika hali kusimia roho, nikamwona akiniambia, mbio toka Yerusalema upesi, kwani hawatapokea ushuhuda wako juu yangu.
en extase, et je qui m'ordonna, toi de quitter, car ils n'accepteront pas de témoignage. Verset 19, j'ai répondu, Seigneur, ils savent que c'est moi qui ai fait venir fouetter synagogue ceux qui
Mstari wa 19. Nami nilisema, Bwana, wanajua ya kama nilifunga wale ambao wanaokuamini na kuwapiga katika masunagogi yao.
Et, verset 20, quand le sang de ton témoin a été versé, moi aussi, je me suis tenu
Mstari wa 20. Na wakati damu ya Stefano mshuhuda wako ilipomwangika, nilikuwa nikisimama karibu,
et j'y ai pris plaisir et j'ai veillé sur les manteaux de ceux.
nikikubali kufa kwake na kulinda nguo zao ambao walimuua.
Cependant, il me répondit,
Naye aliniambia,
mets-toi en route, car je t'enverrai.
ondoka, nitakutuma mbali kwa watu wa mataifa.
Jusqu'ici, cette parole.
Mpaka hapa haya maneno matakatifu na damani ya Mungu. Tusimame na tuombe.
Père céleste, nous remercions ensemble cette heure.
Baba uliye mbinguni, tunakushukuru sote pamoja kwa ajili ya saa hii Bwana, kwa ajili ya heri ambayo tunayo ya kuweza kuwa hapa.
Seigneur, privilège que nous avons de pouvoir être. Tu vois notre cœur, tu connais,
Unaona mioyo yetu, unaona, unajua hitaji zetu, unajua o Mungu yale tunayohitaji.
tu sais, ô Dieu, désir, ô Seigneur, c'est de toi seul, Seigneur, de qui vient tout secours, c'est de toi vient tout
O Bwana, na ni toka kwako Bwana ndiyo kunatoka msaada wote, ni kwako ndiyo kunatoka msaada wote, msaada yote ambayo tunahitaji na ambayo tunayoomba.
secours que nous désirons. Seigneur Jésus, nous te prions de nous bénir, bénis ton peuple, bénis ta parole, bénis tous ceux qui regardent à toi, tous ceux qui te prient, Seigneur.
Bwana Yesu, tunakuomba uweze kubariki wote, ubariki taifa lako, ubariki neno lako, bariki wale wote ambao wanaokuangalia wewe, wale wote wanaokuomba. O Mungu, tusaidie, utuhurumie, uguse midomo na kinywa cha yule ambaye utakayetuzungumzia kupitia yeye.
Aide-nous et pitié-nous, touche les lèvres et la bouche par qui accorde la grâce.
Utupatie neema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amina, amina.
Amen.
Tunakaa.
Louange et remerciements soient rendus au Seigneur
Shangwe na shukurani zipewe kwa Bwana kwa ajili ya heri ambayo tunayo ya kuweza kuwa hapa.
pour le privilège que nous avons de. Vous remarquez bien que
Mnatambua vizuri ya kwamba sauti yangu haijarudi,
mais l'atmosphère est meilleure.
lakini anga iko njema,
Et je préfère une bonne atmosphère
na ninapenda sana anga njema
d'avoir une bonne voix.
pale ya kuwa na sauti nzuri.
Mais quoi qu'il en soit, nous sommes encore reconnaissants pour le week-end.
Lakini iwe yoyote, tunashukuru Mungu kwa ajili ya weekend iliyopita.
Vous pouvez vous imaginer que l'on est soi-même
Mnaweza kuwazia ya kwamba tunaweza kuwa hapa sisi wenyewe, ya kwamba tunasema mambo
et que l'on dit des choses ne voyait pas encore, ne connaissait pas,
ambayo hatujaona au ambayo tusiyoyajua
et que l'on ne pouvait même pas encore se représenter.
na ambayo pia huwezi kujileta mbele yako.
Quand on voit la fidélité de Dieu en nous,
Lakini wakati tunapoona uaminifu wa Mungu katika yote, na hapo sasa tunaweza kukubali neema yake.
après lundi soir, nous sommes réunis en tant que frères,
Siku ya kwanza jioni tulikuwa tumekusanyika kama vile wandugu, na tulikuwa tumejaribu
de reconnaître la volonté de Dieu.
ili tuweze kutambua mapenzi ya Mungu,
Nous nous sommes posé la question, comment pouvons-nous nous rapprocher davantage?
na tuliweza kujiuliza swali, namna gani tunaweza kukaribia Mungu tena zaidi?
Comment les réunions doivent être organisées
Namna gani makusanyiko yanapaswa kutayarishwa
ou faites pour que Dieu
au inayoweza kufanyika ili Mungu aweze kupata sehemu yake kweli kweli kwa ujao?
y trouve pleinement? Vous savez que ce qui est puissant dans les prédications et les services divins d'un Paul ou d'un Pierre
Mnajua ya kwamba yale iliyokuwa ya nguvu katika mahubiri au katika ibada ya kiungu ya Paulo, ya Petro au ya Filipo au ya ndugu Branham, yale iliyokuwa ya uwezo katika makusanyiko yao, na sio tu, na sio urefu wa mahubiri, haikukuwa maonyesho ya masiri za kiungu, lakini ilikuwa ni matunda ya Mungu ambayo iliyokuwa ikionekana kupitia neno na kupitia Roho.
était puissant longueur prédication. Ce n'était pas seulement l'exposition, mais c'était le fruit qui se manifestait de la parole par l'Esprit. Amen.
Amina.
Et cela est devenu une préoccupation pour nous.
Na hiyo imegeuka kuwa shughuli kwa ajili yetu,
Et j'ai dû dire cela
na niweza kusema hiyo kwa Bwana
hier nuit,
jana usiku
après une expérience particulière.
baada ya mazoezi ya kipekee.
qui a duré jusqu'à tard dans
ambayo iliyokamata muda mrefu mpaka usiku wa manane.
quand les hommes sont venus d'Amérique,
Wakati wanaume walipokuja kutoka Marekani, waliniuliza
où est le réveil des gars?
ya kwamba uamsho uko wapi katika nchi ya Gal.
Vous vous en souvenez?
Mnakumbuka hiyo nawaza.
Ils ont demandé
Na waliweza kuuliza ya kwamba ninakumbuka vizuri
un policier,
huyo Bobi mpolisi, sivyo?
et ces messieurs s'attendaient
Na huyo mheshimiwa alikuwa akingoja ili aweze kuongozwa.
à être prend le train tel et tel, et le bus, puis change encore une fois,
Alikamata gari ya moshi hii na hii na gari, na kisha tena utabadilisha ingine mara moja na tena ingine mara moja, na kisha utafika huko.
tu y arriveras. Et cet homme dit, je suis le réveil du pays de Galles.
Na mtu huyo akasema ya kwamba mimi ni uamsho wa nchi inayoitwa nchi ya Gal, Pays de Galles.
J'ai dit au Seigneur,
Na niweza kuambia hiyo kwa Bwana,
et je lui ai prié
na nilimwomba
de me faire, de nous faire,
ili atufanye, ili anifanye,
si je peux le dire ainsi,
kama ninaweza kusema hivi,
qu'il fasse de nous
ili atufanyizie kurudishiwa
une restauration de ce dont il s'agit maintenant.
kwa yale ambayo inayohusika sasa,
Et ce n'est pas trop demandé,
na si kuomba zaidi, kwa maana pamoja na Mungu neno, mazoezi,
car avec Dieu, la parole, l'expérience et les œuvres vont toujours de pair.
neno na mazoezi na matendo vyote vinatembea pamoja.
Pourquoi en ce jour, les œuvres de Dieu, parole de Dieu,
Kwa nini katika siku hizi makazi za Mungu, maneno ya Mungu
n'iront pas de pair?
haviendi pamoja?
Chaque fois
Kila
que les hommes ont reçu de Dieu ce qui leur avait été prêché
wakati watu wa Mungu walipopokea kutoka kwa Mungu yale ambayo iliyokuwa imehubiriwa kwao
dans le cadre d'un réveil,
ndani ya hali ya uamsho,
et nous l'avons clairement constaté, les gens ont rarement expérimenté
na tuliweza kuitambua waziwazi, watu waliweza
et reçu plus que ce qui leur a été prêché.
kuishi kwa machache na kupokea zaidi kuliko yale ambayo iliyokuwa imehubiriwa kwao.
Dans le temps de justification, ils ont expérimenté et emporté avec eux qui leur
Lakini katika wakati wa kuhesabiwa haki waliweza kuishi na kuchukua pamoja nao yale ambayo iliyokuwa imehubiriwa kwao.
ils étaient
Walikuwa
des justifiés.
waliohesabiwa haki kwa neema, na kwao haikukuwa tu mahubiri ambayo
Et pour eux, ce n'était pas seulement une prédication qui était une simple parole, mais la parole, mais une parole pénétrait en eux.
iliyokuwa tu neno tu ya urahisi, lakini ilikuwa neno ambalo lilikuwa likipenya ndani yao, roho nalo ilikuwa ikifanya neno hilo kuwa hai, nao walikuwa matokeo ya mahubiri hayo.
L'esprit, rendant vivant, était le résultat de cette prédication. Il en est de même au jour
Na iko hivyo hivyo kwenye siku
du mouvement de la sanctification, même au jour du mouvement de Et là,
ya hiyo kipindi cha utakaso, na pia katika hiyo kipindi cha Pentecost.
mettons tous la main sur le cœur.
Na hapo sasa sisi sote tunaweza kuweka mkono juu ya kifua ketu yao kwenye moyo.
Les gens venaient de loin et de près, et ils écoutaient la parole de Dieu.
Na hapo watu walikuwa wakikuja kutoka mbali na karibu, na walikuwa wakisikia neno la Mungu na walikuwa wakipokea, na ilikuwa kama vile ni shurti ya kiungu.
Et c'était presque une obligation. Cela allait de pair.
Hiyo ilikuwa ikienda pamoja.
Oui, la prédication et l'expérience
Ndiyo, mahubiri na mazoezi
vont de pair.
vinatembea pamoja pamoja na Mungu.
S'il y a une grande distance, ou pour dire la chose autrement, une distance de plusieurs années,
Kama kuna tofauti kubwa, sema kuna kuwa muda mrefu kwa miaka mingi,
alors, s'il y a une grande distance entre les deux choses, alors un jour,
au kama kunaweza kuwa muda mrefu katikati ya siku mbili au katikati ya mambo mawili, nikisema pale tunaweza kukata tumaini.
il faut que nous soyons un témoignage vivant de ce que Dieu promis révélé dans ce temps.
Ninaomba ili tuweze kuwa ushuhuda ulio hai kwa yale ambayo Mungu aliyoahidi na aliyofunua ndani ya wakati huu.
Et si nous regardons exactement la chose,
Na kama tunaangalia vizuri vizuri kitu,
alors nous avons si bien compris le message,
ni kusema tunaweza kuwa tuliweza kuelewa vizuri ujumbe na kuelewa ya kwamba njia ya kanisa inapita kwa kuhesabiwa haki, kwa utakaso, kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu, na kisha
comprendre que le chemin de l'Église passe par la justification, la sanctification, le baptême dans le Saint-Esprit, Par l'achèvement,
kupitia kumalizika, ili uweze kuongozwa kama bibi harusi kwenda kukutanana na bwana harusi.
conduit comme rencontre de l'époux. Et nous devons tous prendre cela
Na sote tunapaswa kushika hiyo kwenye moyo na umakini kubwa.
avec le plus grand sérieux. Il n'y a personne qui passera
Hakuna mtu atakayepita pembeni ya mambo hayo au ambaye atakayepita pembeni.
à côté de la chose ou qui passera Cela nous
Na kama hiyo inaweza kutushika, kama inaweza kutushika kwa nguvu kwa namna ya ndani, ili
nous saisissait si pour que nous et que nous ne puissions tout simplement plus nous empêcher
na ili tusiweze tena kujizuiza kuweza kusema Bwana, tuko hapa, neno lako halijarudi bure kwako.
Sommes ici, ta parole n'est jamais retournée. Est-ce que cela doit être différent?
Sasa hii inaweza kuwa tofauti leo.
As-tu changé?
Ulibadilika?
Ou est-ce que quelque chose manque?
Kuna mahali gani ambapo kitu fulani kinakosa?
Est-ce que c'est
Au
Dieu a tout fait?
Mungu aliweza kufanya yote?
Nous pourrions presque dire tous les autres
Na tungeliweza kusema ya kwamba kama wengine wote wanaweza kuwa au kama wanaweza kuwa na mashida, na isivyo kwetu sisi, kwa maana tangu wakati wa Bwana na Ukristo wa kwanza kuliweza kuwa wakati ambayo Mungu alikuwa akijishuhudia kama vile aliye hai na wa kweli kwa namna hivyo katika siku zetu.
certainement pas de même pour nous. Il y a une période de la même manière nous pouvons voir les images de la colonne de feu, voir l'image de la colonne de nuée.
Tunaweza kuona picha za nguzo ya moto, tunaweza kuona picha ya nguzo ya wingu.
Sont tous des confirmations
Hizo zote ni ushuhuda za kimaajabu ambazo Mungu alizotuma juu ya mtumishi wake, nabii wake,
Dieu pour apporter
ili aweze kuchukua au kuleta hii ujumbe ya mwisho.
des miracles et des
Maajabu na maalama
ont été manifestes
zilionekana
et accomplis.
na zilitimiza ndani ya mbingu na hapa duniani,
Il n'y a pas d'excuse.
na hakuna mambo ya kujitetea.
Cela nous plonge intérieurement dans une très grande détresse.
Na hiyo sasa inatuingiza katika huzuni ya kilindi, na si katika kukata tumaini, lakini ndani ya hitaji ambayo Mungu
Puisse confirmer
anaweza kushuhudia yale ambayo aliyosema ndani ya neno lake,
que nous puissions tous être un témoignage
ili tuweze sisi sote kuwa ushuhuda iliyo hai ya kazi ya Mungu ndani ya siku hizi.
de l'œuvre de Dieu en ces jours. Amen.
Amina.
Que la parole divine
Ili neno la kiungu
suivie
liweze kufatana na mazoezi pamoja na Mungu na makazi za kiungu.
l'expérience Dieu l'œuvre divine. Et si nous en venions tous à dire,
Na kama tunaweza kufikia kusema sisi sote ya kwamba Bwana,
nous ne partirons pas d'ici
hatutatoka hapa
à moins que tu ne nous aies bénis.
kama haujatubariki.
Nous avons chanté dans le cantique
Tuliimba katika nyimbo ya Yakobo ya kwamba tuliona ngazi wa mbinguni na ngazi wa mbinguni au ngazi wa mbinguni.
que nous avons vu l'échelle ou l'échelle céleste. L'a dit
Na Bwana alisema katika Injili ya Yohana kwenye sura 1 ya kwamba mutaona mambo makubwa kuliko haya,
verrez vous verrez le ciel ouvert et les anges descendre.
mutaona mbingu ikifungulika na wamalaika wa Mungu wakishuka na kupanda,
Selon Jean chapitre 1 verset 51,
kulingana na Yohana sura 1 mstari wa 51.
promesse
Tuna ahadi zilizo kubwa za wakati wote,
tout a été récapitulé
yote yaliweza kurudiliwa ndani
et nous a été servi.
na ilipewa kwetu.
Le Seigneur nous a dressé une
Bwana alitutayarishia meza inayojaa mbele ya adui zetu,
face en accord avec Psaume 23,
kulingana na Zaburi 23 mstari wa 5.
pour chaque
Nasi tunashukuru kwa ajili ya kila neno, kwa ajili ya kila fundisho, kwa ajili ya kila baraka na kwa ajili ya kila mazoezi ambayo tulishaka kufanya.
Mais d'un autre côté,
Lakini kwa upande mwingine,
Le temps presse
Wakati unasonga
et nous avons l'impression que Dieu veut faire
na tunawaza ya kwamba Mungu anataka kufanya kitu
une chose avec puissance.
kwa nguvu, na maandiko matakatifu yanasema ya kwamba manabii wote wa Agano la Kale
Et les Saintes Écritures disent que tous les prophètes de l'Ancien Testament jusqu'à Jean ont prophétisé
mpaka Yohana wote walitabiri,
et que depuis lors, le royaume de Dieu est proclamé
na kwamba tangu wakati huo ufalme wa Mungu unatangazwa,
et que ce sont les zélés
na kwamba wale wenye bidii ndio wanaoingia kwa nguvu, kulingana na Luka 16 mstari wa 16.
qui entrent par la force. Selon Luc 16, alors Dieu veut,
Na sasa Mungu anataka,
et j'en suis fermement convaincu, Dieu veut que la parole prêchée,
nami ninakubalishwa sana, Mungu anataka ili neno lihubiriwa, Mungu anataka ili aweze kufanya ujumbe wake kuwa hai,
Dieu veut rendre vivant son message de tout ce que cela implique.
ikiwa ndani yote ambayo iliyo ndani ya ujumbe huo.
Il veut se confirmer
Anataka ili aweze kushuhudia ye mwenyewe
dans ceux qui ont reçu sa parole.
ndani ya wale ambao waliopokea neno lake.
Il veut en rendre témoignage.
Anataka ili aweze kushuhudia.
Et je pense que lorsque nous entendons choses comme celle de Saul que nous avons entendu dans la parole d'introduction,
Na ninawaza ya kwamba wakati tunaposikia mambo kama yale iliyo ya Saulo, kama vile tumeweza kusikia katika neno la kuanzisha,
ce sont toutes des expériences glorieuses.
hayo yote ni mazoezi ya utukufu.
Et je vous l'ai dit quand j'étais à Damas et que les frères pleins d'enthousiasme m'ont dit, frère Franck,
Na niwaambia wakati nilipokuwa Damasko, na wakati wa ndugu waliojaa furaha waliponiambia ya kwamba ndugu Frank,
si tu ne veux rien voir d'autre, mais le lieu où le Seigneur rencontré
kama hutaki kuona kitu kingine, lakini mahali ambapo Bwana alipokutanana na Saulo na alipoonekana kwake katika wingu ya kimaajabu, na anapaswa kumuona.
et là apparu dans la lumière d'un absolument le voir. D'accord, oui, j'y suis aussi allé, mais au-dedans de moi, dans mon âme, il y avait un autre désir qui brûlait.
Kweli ndiyo, nami nilienda huko, lakini ndani yangu, ndani ya nafsi yangu kulikuwa hitaji ingine ambayo ilikuwa ikiwaka ndani yangu.
Pas seulement de voir une vieille route, une vieille porte, une base de mon cœur.
Sio tu kuweza kuona mji wa zamani au barabara ya zamani au mlango wa zamani au kibambazi ya zamani. Hiyo haikuwa hitaji ya moyo wangu, lakini hitaji ya moyo wangu ilikuwa ni ya kuweza kukutana na Bwana kama vile Paulo alivyokutana naye.
Mais le désir de mon cœur était de rencontrer le Seigneur comme Paul l'avait rencontré.
Amina.
Et si nous avons bien écouté,
Na kama tuliweza kusikia vizuri,
il est dit que Saul s'était oublié au point que cela
inasema ya kwamba Saulo alikuwa amesahau, alikuwa amejisahau kwa kiwango hiyo, ilikuwa haimutoshi kuweza
ne lui suffisait pas de faire un tour à Jérusalem ou à Tarse.
kugeuka kurudia Yerusalemu au Tarso au mahali pengine, lakini alijitofautisha kulingana na sheria ya Kiyahudi au Kiyuda, akiwazia ya kwamba yeye alikuwa hana kosa kama vile alivyokuwa akiwazia.
Il s'est distingué selon la loi juive, s'imaginant naturellement être irrépréhensible, comme il le pensait. Je ne sais pas
Na sijui
où la loi lui a ordonné de faire ce qu'il a fait, mais ce n'est pas ça notre sujet.
mahali gani sheria ilikuwa ikimruhusu kuweza kufanya yale aliyokuwa akifanya, lakini hiyo siyo maneno yetu kwa wakati huu.
Mais si le Seigneur pouvait rencontrer un tel homme qui est plein de colère, qui est plein de révolte,
Lakini kama Bwana aliweza kukutanana na mtu kama huyo aliyekuwa kijaa kasirani kubwa, aliye na uasi nyingi,
qui fait lier des hommes et des femmes,
aliyekuwa akifunga wanaume na wanawake kama vile tulivyosoma,
comme nous l'avons lu, sans qu'il ne soit jugé, sans un procureur,
bila kuweza kuhukumiwa, bila hata kuhukumu watu, bila hata kuweza kuleta mbele ya mwamuzi, bila kuweza kuwa hata mpolisi, bila hata uruhusa fulani, lakini kwamba bidii yake, wivu wake ya kizehebu ilikuwa ikimshika, ya kwamba Bwana sasa aliweza kukutanana na mtu kama huyo na kumwambia
sans un policier, sans aucune autorisation, mais que ses zèles religieux s'emparent de lui et que le Seigneur se souvient rencontre tel homme lui dit, maintenant, jusqu'ici plus loin.
sasa, mpaka hapa na tena usiende tena mbali.
À partir de maintenant, tu seras pour moi un instrument choisi.
Tangu sasa utakuwa wangu, utakuwa kwangu kuwa chombo ambayo niweza kuchagua.
Si cela est possible pour lui,
Kama hiyo inawezekana kwa Mungu, sasa
alors il devrait avoir pour nous tous une très bonne et réelle chance
anaweza kuwa kwa ajili yetu bahati njema na heri ya kuweza kutuonyesha leta mbele ya Mungu, tukiwa na hitaji ndani ya moyo wetu, ili Mungu aweze kujifunua, Mungu aweze kushuhudia neno lake, ndiyo aweze kuongoza uhakika ndani yetu na kupitia sisi.
de nous présenter devant Dieu. Avec ce qui a été dit dans notre cœur, que Dieu puisse se révéler, qu'il puisse confirmer sa parole, oui, puisse produire une réalité en nous et à travers nous. Amen.
Amina.
Nous tous sommes conscients que nous n'atteindrons le but
Sisi sote tunakubalishwa ya kwamba hatutafikia lengo
en étant comme nous voulons,
tukiwa kama vile tunavyotaka, lakini tu katika mapenzi makamilifu ya Mungu.
mais uniquement dans la volonté. Nous ne pouvons pas peut-être
Hatuwezi akose
juger pour le moment à quoi ressemble cette volonté parfaite de Dieu.
kuhukumu kwa wakati huu mapenzi ya Mungu makamilifu inafanana namna gani kwa wakati huu, lakini tunaweza kusema kitu moja: yeye atatuongoza kulingana na neno lake, kwa maana mapenzi yake ilikuwa
Mais nous pouvons dire il nous conduira en accord avec sa parole, car sa volonté a été établie dans sa parole.
imewekwa katika neno lake,
Et cela une fois pour toutes.
na hiyo mara moja tu.
Et il a donné son esprit qui nous conduit
Naye alitoa Roho wake inayotuongoza katika kweli yote.
la vérité. Ainsi, la demande qui est dans mon cœur
Na hivyo ombi iliyo katika moyo wangu ni kwamba Mungu
puisse être glorifiée par nous, à travers de nous.
aweze kutukuzwa kupitia sisi, kupitia sisi,
Que la prédication biblique produise des résultats
ili mahubiri ya Biblia iweze kuzaa matokeo ya kibiblia,
et que des hommes
na ili watu waweze
expérimentent, vivre des expériences bibliques.
kuishi mazoezi za kibiblia.
Amen.
Amina.
Je pense que nous pouvons
Na waza ya kwamba
encore faire entièrement confiance.
tunaweza tena kutumainia Bwana kwa wingi.
Qu'est-ce qui nous empêche de croire totalement en Dieu?
Ni kitu gani kinatuzuiza kuweza kuamini Mungu kwa ujao?
Il est fidèle à sa parole.
Yeye ni mwaminifu kwa neno lake.
Il est fidèle à son peuple.
Yeye ni mwaminifu kwa taifa lake.
Ce qui nous touche,
Yale inayotugusa inamgusa pia, naye anasema yale mnayofanyizia wale walio wadogo wanaoniamini mimi, ni mimi ndiye mnayofanyizia.
il dit, ce que vous faites au plus petit de ceux, c'est à moi que vous l'avez fait. Mais il dit aussi, ce que vous ne leur avez pas fait, c'est à moi que vous ne l'avez pas fait.
Lakini pia anasema yale ambayo hamkuwafanyizia pia ni mimi ambayo hamkuifanyizia.
J'avais faim, vous ne m'avez pas donné à manger.
Nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula.
J'étais malade, vous ne m'avez pas visité, ainsi de suite.
Nilikuwa mgonjwa, hamkuja kunitazama, na kadhalika na kadhalika, kulingana na Mathayo 25 mstari wa 40.
Selon Matthieu 25, verset 40. Nous voyons donc qu'en tant que tête, il est lié à son corps, il est lié à ses membres,
Tunaona sasa ya kwamba yeye kama vile kichwa, yeye anafungwa kwa mwili wake, anafungwa kwenye viungo vyake,
et que tout forme une unité divine.
na wote wanaunga umoja wa kiungu.
Et alors,
Na hapo sasa
nous sommes déjà secourus,
sisi tumekwisha kusaidiwa kama tunaweza kutambua ya kwamba mkono au mguu au kiungo kingine chochote cha mwili
si nous reconnaissons main ou pied, ou n'importe quel membre du corps, n'a pas à agir de sa propre initiative, mais que les instructions viennent de la tête.
hakiwezi kutenda kwa nia yao kwa nia yake mwenyewe au kwa mapenzi yake mwenyewe, lakini maagizo zinatoka katika kichwa, na Kristo ndiye kichwa, nasi
Et Christ est la tête, et nous sommes son corps assemblé.
tuko mwili wake ulioungana.
Et c'est sur ce point que nous devons mettre l'emphase
Na ni kwenye maneno haya ndiyo tunapaswa sasa kuweza kuweka umuhimu wetu,
non seulement venu de plusieurs peuples, langues et nations,
na sio tu kuja kutoka makabila nyingi, malugha nyingi na taifa nyingi,
et après cela rester dans une diversité de point de vue,
na kisha nyuma ya hiyo tuweze kubaki katika muhali ya tofauti kwa maoni fulani,
mais unis, réunis en unité divine sous la proclamation
lakini kuungana katika umoja wa kiungu tukiwa chini ya utangazaji
de ces derniers temps
ya hii wakati wa mwisho,
et rassemblés par le Saint-Esprit
na kukusanyika na kukusanywa na Roho Mtakatifu katika hiyo
cet organisme divin afin que Dieu se révèle.
kiungo cha kiungu, ili Mungu aweze kujifunua.
Dieu est un Dieu vivant.
Mungu ni Mungu aliye hai,
Il n'a pas de membre mort
naye hana viungo vilivyokufa juu ya mwili wake.
sur son corps. Si un membre est mort,
Kama kiungo kinakufa,
il n'est plus pénétré par la vie,
hakiingie ndani tena uzima,
il est plus un obstacle.
na hapo sasa kinakuwa sasa
Le Seigneur veut faire de nous des membres vivants, attachés à son corps.
kikwazo pale ya kuwa msaada. Lakini Bwana anataka kutufanya kuwa viungo vilivyo hai vinavyoungwa kwenye mwili wake.
Amen.
Amina.
Appartenant à son corps,
Vilivyo vya mwili wake,
imprégné de
vilivyo ndani uzima wake,
capable
vinavyoweza kuishi
de suivre le moindre signe et de faire
na kuweza kufata alama hata hiyo ya kidogo na kuweza kufanya yale ambayo anayotaka ili tuweze kufanya yeye kama vile kichwa.
veut que l'on fasse étant. Si nous considérons le corps terrestre, je ne
Kama tunaweza kuangalia mwili au kulikamata mwili wa dunia hii,
dirai jamais à la main, prends maintenant mes lunettes, prends maintenant la Bible.
siwezi kuambia hata siku moja ya kwamba siwezi kuambia siku moja
Tout se fait automatiquement
ya, siwezi kuambia mkono wangu eti kamata sasa Biblia, kamata mataratara yangu.
sans qu'aucune chose ne soit dite. Je ne dis pas pied, lève-toi maintenant, pied-toi maintenant, mais tout se fait entièrement.
Hiyo inafanyika hapo hapo wakati unapokuwa umewaza. Na siwezi kuambia yapo kwamba miguu yangu simama, au siwezi kuambia hayo miguu yangu ikaa, lakini mambo yote yanafanyika hapo hapo wakati kichwa kinapoongoza kila kitendo, kila kitendo yote inakuwa imeongozwa toka juu.
La tête dirige chaque action, chaque action, tout est contrôlé depuis le haut.
Amina.
Si nous pouvions une fois, et nous devons en faire l'expérience, si nous pouvions voir cela transposé au corps,
Kama tungeliweza siku moja, na tunapaswa kufanya mazoezi ya hiyo, kama tungeliweza kuona hiyo, tuweze kuileta kwenye mwili wa Bwana ili tuweze kuungana katika hiyo uhusiano moja ya kiungu,
que nous soyons assemblés dans une telle harmonie divine, que tout puisse se dérouler de manière entièrement automatique.
ili mambo yote yaweze kutembea kwa namna iliyo ya hapo hapo.
Nous vivons effectivement dans un temps
Kwa hiyo sasa tunaishi katika wakati
où l'époque,
au katika muda, tunaishi katika wakati ambayo mambo ya hapo hapo ya automatic inakamata nafasi ya mambo iliyo ya kilo au ya mikono, ya kufanya kwa mikono.
dans une époque où l'automatique place la lourdeur du manuel. Pourquoi pas au plan
Sasa kwa namna gani haikuwa hivyo katika hali ya kiroho?
On dirait peut-être que le chemin est très long.
Mweza kusema ya kwamba njia ingali ndefu.
Ça pourrait être le cas si nous devions le faire nous-mêmes.
Hiyo inaweza kuwa hivyo kama tunaweza kufanya hiyo kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini kama tunaweza kumtumainia Bwana, mazoezi moja iliweza kutosha kwa Paulo, na tangu wakati huo aligeuka kuwa mtu mpya, mtu aliyegeuzwa,
Mais si nous faisons confiance, une seule expérience a suffi à Paul. À partir de ce moment-là, il est devenu un homme nouveau, un homme transformé. Et il lui a été dit, va
na aliambiwa eti nenda
là-bas, il te sera dit ce que tu dois faire.
huko na utaambiwa yale ambayo unapaswa fanya, na ujache ubatizwe na kuoshwa na dhambi zako
Laisse-toi baptiser et laver de tes péchés en invoquant le nom du Seigneur.
ukiitia jina la Bwana.
Parce que c'est justement ce verset qui est mal compris.
Na kwa sababu ni hii andiko ndiyo inayoeleweka vibaya na wengi, inaeleweka na wengi kwa maana
Il est mal compris par beaucoup parce qu'ils ne le lisent pas en entier.
hawaisomake yote kwa ujumla.
Ils disent que le pardon et être lavé des péchés se trouve dans le baptême.
Wanasema ya kwamba msamaha na kuoshwa kwa dhambi iko katika
Non. Le pardon des péchés est dans le sang de l'agneau.
kubatizwa, lakini msamaha wa dhambi uko katika damu ya mwana-kondoo.
Le baptême est une confirmation que tes péchés sont pardonnés.
Ubatizo ni kushuhudiwa ya kwamba dhambi zako zimesamehewa, na inaandikwa kwenye mstari wa 16 Matendo ya Mitume 22
Il est écrit, verset 16, acte 22 que nous avons lu, lève-toi, sois baptisé et invoque le nom du Seigneur afin
mstari wa 16. Basi sasa usikawie, unafanya nini? Eti simama, ubatizwe,
d'être lavé de tes péchés.
usafishe dhambi zako ukiitia jina la Bwana.
En invoquant le nom du Seigneur. Mais ce n'est pas le sujet.
Lakini hiyo sio maneno jioni ya leo, sio kichwa cha maneno ya jioni ya leo.
Ici, dans le psaume 80, il nous est dit, 80,
Hapa katika Zaburi 18 tunaambiwa, Zaburi 18,
psaume 80, verset 2.
Zaburi 18 mstari wa pili,
Ô berger d'Israël, sois attentif, toi qui conduis Joseph comme un troupeau,
mstari wa kwanza Kiswahili: usikie, e mchungaji wa Israeli, unayeongoza Yosefu kama kundi, unayeketi juu ya makerubi,
parais dans ta gloire, toi qui trônes comme chef d'Éphraïm, de Benjamin,
utowe nuru mbele ya Efraimu na Benjamini na Manase,
déploie ta force
umuonyeshe nguvu zako
et viens à notre secours.
na kuja kutuokoa.
N'est-ce pas là une merveilleuse parole?
Hili si neno la ajabu.
Dieu n'a pas besoin d'un homme qui dise, attends, attends, je vais le faire.
Mungu hana hitaji ya mtu anayeweza kusema eti ngoja ngoja nataka kufanya hivyo, lakini Mungu anahitaji vyombo.
Dieu a besoin des instruments. Dieu a besoin de vases qui ne peuvent rien
Mungu anahitaji vyombo ambavyo haviwezi hata kitu, ambavyo havina hata uwezo, lakini ambavyo vinaweza kushirika kwa upande wake ili yeye aweze kuzitumikisha.
mis à sa disposition afin qu'il puisse les Et en tant que de tels vases,
Na hivyo, na kama vile hivyo chombo, na sisi kama vile vyombo hivyo tunataka tuweze kujitakasa kwa Bwana na kuweza kusema, o Mungu,
Nous voulons nous consacrer au Seigneur pour pouvoir dire, oh Dieu, nous ne pouvons plus le supporter.
hatuwezi tena kuvumilia.
Nous avons entendu le plus grand message de tous les temps.
Tumekwisha kusikia ujumbe iliyo kubwa ya wakati wote.
Nous avons reçu l'enseignement
Tulipokea mafundisho iliyo ya kilindi
dans une ampleur telle qu'aucun apôtre ou prophète
katika kiwango ambayo hakuna mtume au nabii
ne l'ait jamais fait connaître.
aliyewahi kuweza kuijulisha.
Quelqu'un pourrait penser,
Kuna mtu anaweza kuwaza eti hauende kweli mbali,
on ne va pas un peu trop loin, tu ne t'attaques pas là à un Pierre ou à un Paul.
kweli hauko unashambulia Paulo au Petro?
Non, de loin, non.
Hapana, hapana kamwe.
Il y a près de 2000 ans, ces hommes attendaient eux aussi toutes choses
Kuna miaka 2000 au watu walikuwa nao wote wakingoja mambo yote ambayo iliyokuwa inatimilika leo katika hii wa mwisho wakati wa unabii.
à la fin des jours dans ce temps. Pierre et Paul
Petro na Paulo
étaient déjà depuis longtemps auprès du Seigneur lorsque Jean a reçu la révélation finale du Seigneur Jésus-Christ sur l'île de Patmos.
tangu muda mrefu walikuwa karibu ya Bwana. Wakati Yohana alipopokea ufunuo wa mwisho wa Bwana Yesu Kristo juu ya kisanga cha Patimo, wakati siri za barua saba kwa makanisa na vinara saba vya dhahabu vilivyokuwa vimefunuliwa kwa Yohana.
Lorsque le mystère des sept lettres aux églises et des sept chandeliers révélés. Et nous pouvons aujourd'hui, en tant que des hommes qui ont trouvé grâce auprès de Dieu, nous pouvons regarder en arrière et intégrer, être introduit dans ce que Dieu a dit par Moïse, par Abraham, par Isaac, par Jacob
Na leo tunaweza sisi kama vile watu ambao walioweza kupata neema mbele ya Mungu, na tunaweza kuangalia nyuma na kuingizwa ndani ya yale ambayo Mungu aliyosema kupitia Musa, kupitia Abrahamu, kupitia Isaka, kupitia Yakobo
et tous les prophètes et tous les apôtres introduits dans le programme global de Dieu et annoncer ainsi tout le conseil de Dieu
na manabii wote na wa mitume wote waliingiza katika mpango, waliingizwa katika mpango wa Mungu kwa ujumla, na wakaweza kutangaza shauri ya Mungu kama vile inapaswa kutangazwa kwa wakati huu.
doit proclamer. Noah l'a proclamé dans la mesure où cela était possible à son Tous les autres ont parlé par fragments de ce qui allait arriver.
Noa alitangaza kwa kiwango ambayo hiyo ilikuwa ikiwezekana kwake kwa wakati wake, na wengine wote wanaweza kuzungumuza kwa machache kuhusu yale yanapaswa kufika.
Ils ont prophétisé sur la grâce et sur celui qui allait venir.
Walitabiri juu ya neema na juu ya yule ambaye angepaswa kuja,
Mais ensuite, lorsque le temps était accompli,
lakini baadaye kwa yule ambaye angepaswa kuja na kutuokoa. Lakini baadaye wakati muda alipotimilika, Mungu alimaliza, alisema kwa machache maneno yote ya maneno yote yaliyosemeka kwa miaka 3500 au 3600, alisema kwa machache na kisha akaitimiza na akaifanya kuwa uhakika, akaifanya uhakika katika Yesu Kristo.
Dieu a résumé tout le discours d'une période d'un peu plus de 3500, 3500 l'a résumé tout seul et l'a accompli, l'a rendu réel, réalité en Jésus. Un prophète a rarement connu l'autre, mais tous parlent le même.
Nabii hakuweza kutambua mwingine au kujua mwingine, lakini wote walikuwa wakizungumza na roho hiyo moja.
Nous pouvons voir,
Na leo tunaweza kuona, na sio tu kuona tu, lakini tunaweza kusema kwa machache yale ambayo Mungu aliyosema kupitia
et pas seulement voir, mais nous pouvons résumer ce que Dieu par travers de tous ses prophètes.
manabii hao wote.
Il est dit ici dans le psaume 85, toi qui trônes sur les chérubins.
Inasemeka hapa katika Zaburi 80 mstari wa kwanza,
Verset 3, comme chef d'Éphraïm, de Benjamin et de Manassé, déploie ta force héroïque et viens
unayeketi juu ya makerubi utoe nuru. Mstari wa 3, mbele ya Efraimu, mbele ya Efraimu na Benjamini na Manase, uamshe nguvu zako na kuja kutuokoa.
et fais briller ta face
Uturudishe tena, e Mungu,
que nous sauvons.
uangazishe uso wako nasi tutaokolewa.
Un autre passage,
Mstari wa 3 Kiswahili.
salut.
Kuna andiko ingine ya Biblia inayosema wokovu unatoka kwa Bwana,
Et un tel salut divin,
na wokovu kama hiyo ya kiungu,
c'est un tel salut divin que nous devons expérimenter
na ni wokovu hiyo ya kiungu ambayo tunayohitaji kuweza kuishi
avec fondamentalement tout ce que cela,
pamoja na yale yote iliyo ndani yake bila kuacha hata kitu moja.
la moindre concession. Verset 4, Psaume 80, ô Dieu, restaure-nous, fais briller ta face
Mstari wa 4, Zaburi 80 mstari wa 3 Kiswahili. Urudishe tena, e Mungu, uangazishe uso wako nasi tutaokolewa.
pour que nous soyons Ô Seigneur, verset 5, Dieu des armées,
Mstari wa 4, E Bwana Mungu wa majeshi, hata wakati gani utakasirikia maombi ya watu wako?
jusqu'à quand seras-tu en colère malgré les prières? On a toujours prié, mais Dieu a toujours
Tumeomba muda mwingi, lakini Mungu
répondu.
alikuwa akijibu,
Il a toujours exaucé.
alikuwa akijibu.
Le verset 6 dit, Psaume 80, tu as fait manger du pain de larmes, tu nous as abreuvés de larmes.
Mstari wa 5, Zaburi 80, umewakulisha chakula cha machozi na kuwanywesha machozi mengi. Mstari wa 6,
Tu as fait de nous une pomme de discorde pour nos ennemis, et nos ennemis rient de nous.
unatufanya sababu ya ugomvi kwa jirani zetu, na adui zetu wanacheka katikati yao.
Quand ça vient, alors tout vient en un seul coup.
Na wakati yote nakuja kwa mara moja, na tena inakuja kwa upande zote.
Et alors nous n'avons plus mais un seul refuge.
Na hapo sasa hatuna kitu ya kusaidia, lakini tunakuwa na
Alors heureux l'homme qui ne cherche pas
kimbilio moja. Na heri mtu yule ambaye asiyetafuta sababu, lakini anatafuta kimbilio, naye anaipata pia.
et il le trouve aussi. Comparons ceci,
Na kama tunaweza kulinganisha hiyo,
il n'y a pas de situation qui a été décrite dans les psaumes.
hakuna hali ambayo iliyokuwa imesemeka katika Zaburi.
On prend le verset 7.
Anarudia tena mstari wa 7, mstari wa 6 Kiswahili, umejifanya sababu ya magomvi kwa jirani zetu, na adui zetu wanacheka katikati yao.
Tu as fait de nous une pomme de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se moquent. Et ensuite, au verset 8,
Na kisha kwenye mstari wa 7 Kiswahili, uturudishe tena, e Mungu wa majeshi,
ô Dieu des armées, rétablis-nous et fais briller ta face
na uangazishe uso wako,
afin que nous soyons.
nasi tutaokolewa. Amina.
Que cela soit notre prière.
Acha hiyo iweze kuwa ombi letu jioni hii.
Nous ne sommes pas ici pour prêcher,
Hatuko hapa ili tuhubiri,
mais pour parler à Dieu.
lakini tuweze kuzungumzia Mungu
Il y a des requêtes de prière, il y a des besoins
na mahitaji za maombi na mahitaji tofauti mbali na mbali au mahali pote, ni mambo ambayo haiwezi kuaminiwa.
incroyables. Et le diable rôde comme un lion cherchant à dévorer,
Lakini shetani anazunguka kama vile simba inayonguruma ikitafuta nani aweze kummeza,
il peut dévorer.
akitafuta nani ambaye anaweza kumeza.
Mais nous regardons à l'agneau de Dieu,
Lakini tunaangalia mwana kondoo wa Mungu,
nous regardons au lieu de la tribu de Juda, reconnaissons le Javite de David qui a vaincu
tunaangalia simba wa kabila la Yuda, kwa yule shina la Daudi aliyeshinda
et qui a même vaincu
na aliyeshinda pia adui,
et qui a dit, tout pouvoir m'a été donné
na aliyesema ya kwamba nguvu zote au uwezo wote umepewa kwangu mbinguni na duniani.
dans le ciel et sur la terre.
Amina.
Bien-aimés,
Wapendwa,
prenons ensemble cette affaire au sérieux
tukamate sote pamoja mambo haya kwa umakini sana,
et disons, Seigneur,
na tuseme, Bwana,
tu as donné à Abraham ce que tu lui avais promis.
ulimpatia Abrahamu yale uliyokuwa umemwahidi,
Tu as accompli en Isaac ce que tu lui avais promis.
ulitimiza katika Isaka yale ambayo uliyokuwa umemwahidi, ulishuhudia ahadi yako, agano lako kwa Yakobo.
Tu as confirmé ton alliance en Jacob. Nous pouvons continuer à énumérer
Nasi tunaweza kuendelea kutoa hesabu ya orodha nyingi ya mambo ambayo Mungu aliyofanya.
cette liste de ce que Dieu. Et si nous regardons ensuite
Na kama tunaangalia tena
au commencement du Nouveau Testament,
kwa mwanzo wa Agano Jipya,
de quelle manière merveilleuse le Seigneur
kwa namna gani ya maajabu Bwana
n'y a pas seulement parlé, mais comment il a accompli.
hakuzungumza tu huku ndani ya hiyo, lakini namna alivyoweza kutimiza.
Jean n'avait pas seulement un message, mais il avait le résultat du message divin.
Yohana hakuwa tu na ujumbe, lakini alikuwa na matokeo ya ujumbe wa kiungu.
Il dit quelque part,
Na anasema mahali fulani,
il parle de l'ami
anazungumza kuhusu rafiki ya bwana harusi,
Le cri de joie de
anayesikia sauti ya furaha ya bwana harusi, na anasema
Et il dit, celui à qui appartient l'épouse,
ya kwamba yule aliye wa bwana harusi ni bibi harusi, lakini rafiki ya bwana harusi anasimama hapo na anasikia sauti ya furaha ya bwana harusi, kulingana na Yohana 3 mstari wa 39.
L'épouse de l'agneau a commencé.
Mstari wa 19. Yohana 3 mstari wa 19.
Déjà là, le peuple
Na tangu hapo mwana kondoo alikuwa ameanza, na hapo taifa la Mungu lilikuwa limeitwa kutoka ili liweze kuonyeshwa kwa Bwana
des hommes qui étaient
watu ambao waliokuwa wameingizwa katika ukombozi.
Il y avait toujours un résultat.
Kulikuwa siku zote matokeo ya mahubiri ya kiungu.
Et aujourd'hui, dans la prédication,
Na leo ndani ya mahubiri ambayo tuko na tafsiri, ndugu Branham
Frère Branham s'adresse à environ 120 personnes.
anaambia watu karibu 120, ndiyo, ndani ya kusanyiko ya salon, na anawaambia ya kwamba ninyi ni matokeo ya ujumbe huu wa mahubiri ya neno la Mungu.
Oui, dans une réunion salon, vous parole de Dieu.
Wapendwa,
Nous ne contestons rien avec personne,
hatupingane na kitu,
mais nous ne sommes
hatupingane na mtu, lakini
tout simplement pas encore satisfaits divinement.
hatujatosheka kwa namna ya kiungu.
Nous disons comme le prophète Esaïe,
Tunasema kama vile nabii Isaya
est trop court pour qu'on puisse s'y étendre. Et la couverture aussi pour qu'on puisse.
ya kwamba kitanda ni fupi na
Ésaïe 28, verset 20. C'est ainsi que la chose
vazi la kujifunika ni fupi kwa kiwango hawezi kujinyorosha, kulingana na Isaya 18 mstari wa 20.
en bas, quelque chose
Ni kitu fulani, mambo fulani yanapita juu na ingine yanapita chini, na mambo haiko kama vile ipasha kuwa. Na ijapokuwa tunajua ya kwamba Bwana wetu alisema ya kwamba nilikuja ili muweze kuwa na uzima na ili
afin que vous ayez vous soyez pleinement satisfaits.
muweze kuwa mmetosheka kwa ujao.
Pour une fois, nous devons croire en la générosité de notre et le prendre au mot, non pas avec du
Kwa mara moja tunapaswa kuamini katika wema wa Mungu wetu na kuweza kumshika kwa maneno, na sio kwa kushangilia tu, lakini kwa imani.
Ça, c'est bien la grande différence.
Hiyo ndiyo tofauti kubwa,
Ne pas taper sur les chaises,
sio kupiga kwenye viti na kufanya kelele,
mais invoquer le Seigneur de
lakini kuweza kuitia Bwana kwa moyo wote, na hapo sasa mtaona
Cela sera manifesté.
hiyo yataonekana, kwa maana
Car ça a été semé.
ilikuwa imepandwa, na hiyo mbegu ya kiungu itaonekana.
Cette semence sera manifestée. Ah, si Dieu pouvait nous donner
Kama Mungu angeliweza kutupatia kumalizia kwa mazoezi yote,
comment il a
kama vile alivyo sema kwa machache neno lake ya vizazi vyote, na alitupatia hii mafundisho kwa neema,
parole de tous les âges, il nous a donné par grâce, comme Frère Branham le dit,
kama vile ndugu Branham alikuwa akisema,
dans les derniers temps, la pluie de la première et de l'arrière
ndani ya wakati wa mwisho mvua ya kwanza na ya mwisho vitanyesha, itanyesha yote pamoja.
ensemble. L'enseignement et la bénédiction manifestent comme fruit
Mafundisho na baraka ya Mungu zinajionyesha kama vile matunda, na yote inaungana pamoja.
tous deux réunis. Ainsi nous voulons
Na hivyo sasa tunataka tuweze kumtumainia Bwana, tuweze kumshika kwa maneno,
prendre nous ouvrir à lui, lui parler.
tuweze kujifungua kwake, tumzungumzie, kwa maana alituzungumzia,
Et puisque sa parole a été placée
na kwa maana neno lake liliwekwa na kuanguka ndani ya mioyo yetu, tuna haki ya kumzungumzia, na si
nous avons le droit de lui parler en désaccord, mais en accord, de lui dire ce qui vient
kwa kupingana, lakini kwa kukubaliana na neno lake na kumwambia yale ambayo inayokuja na kuingia kwenye moyo wetu, na ili iweze kuwa ahadi ambayo Mungu aliyotoa katika neno lake.
à notre cœur. Et que ce soit une promesse que Dieu a faite. Je vous remplacerai tout
Nitawarudishia
a été dévoré, qui a été perdu, Cette prédication a été prêchée par le frère Branham en 1955.
yote yaliyokuwa yamekuliwa, yote yaliyokuliwa. Hii mahubiri yalikuwa imekwisha kuhubiriwa na ndugu Branham huko Karlsruhe katika mwaka 1955.
La prédication basée sur Joël chapitre 2, verset 25, je remplacerai
Mahubiri iliyosema juu ya Yoeli sura 2 mstari wa 15, ya kwamba nitawarudishia ndiyo miaka yote. Leo
C'est plus actuel et plus proche à cette époque.
ni zaidi sana, leo ni karibu sana kuliko iliyokuwa kwa wakati wake, wakati alipoihubiri.
C'est pourquoi nous venons au Seigneur avec foi, nous l'invoquons ensemble, convaincus qu'il
Na ndiyo maana tunakuja kwa Bwana kwa imani na tunamuita sote pamoja, tukikubalishwa ya kwamba yeye anasikia na atajibu maombi, na kama vile tuliweza kusoma, hata kama tumegeuka kuwa maneno ya magomvi katikati ya watu,
écoutera les prières, il répondra comme nous l'avons. Même si nous sommes devenus une pomme de discorde, même si tout ce qui est négatif est présent, aujourd'hui, nous regardons au Seigneur qui est si fidèle, miséricordieux.
hata kama yote iliyo mabaya iko sasa, lakini sasa tunatazama Bwana aliye mwaminifu sana, yeye aliye mwaminifu na aliyetuzungumzia.
Le discours divin
Na mazungumzo ya kiungu
a toujours un seul but,
inakuwaka na lengo moja siku zote, ni kusema ni kuweza kuamsha ndani yetu imani ndani ya yale aliyoahidi kupitia neno lake,
c'est-à-dire susciter en nous en ce qu'il a promis sa parole et en nous ce qu'il nous
na ndani yetu yale aliyotuahidi au yale aliyotuambia.
a dit. Et c'est ce que nous voulons faire maintenant, venir à lui par la foi.
Na ni hivyo tunataka kufanya sasa, kuja kwake kwa imani.
Levons-nous, avançons et prions.
Tusimame, tusonge mbele na tuombe sote pamoja.
Avons-nous vraiment compris aujourd'hui
Tumeelewa leo
de tout notre cœur
kwa moyo wote
que Dieu,
ya kwamba
parce qu'il a un projet avec
Mungu ana mpango pamoja nasi.
nous, il nous a donné la
Alitupatia neno ya ahadi ya kiungu
de la promesse divine pour faire vivre et éveiller.
ili aweze kuleta uzima na kuamsha ndani yetu mazoezi,
Et cette espérance
na mazoezi hayo
qui en découle
ambayo iliyo ndani yake haituongoze kwa kupata haya, lakini inatufikisha mpaka utimilifu.
ne conduit pas à la déception. Je pense que si nous considérons la Bible,
Na nawaza ya kwamba kama tunaweza kuangalia Biblia,
tous ceux à qui Dieu
wale wote ambao Mungu aliyozungumzia wote walielewa
ont compris qu'il ne l'a fait que pour leur donner ce qu'il
ya kwamba alikuwa akifanya hivyo ili aweze kuwapatia yale aliyokuwa ameahidi,
avait promis. Et nous devrions accepter
na tungepasha kukubali
la même chose dans la l'aide de Dieu.
hiyo kitu moja ndani ya imani kwa msaada wa Mungu,
Ne plus regarder à nous,
ili tusijiangalie sisi,
mais regarder au Seigneur dont la parole ne peut revenir.
ili tusijiangalie tena sisi, lakini tuweze kuangalia Bwana ambaye neno lake haliwezi rudi bure kwake.
Ce n'est pas possible. C'est une parole vivante que nous avons reçue.
Haiwezekani. Ni neno lilo hai ambalo tunaweza kupokea, na neno hilo linapaswa kusambaza, linapaswa kusambaa na kuingia mahali pote na kutimiza yale aliyosema.
Et cette parole doit s'épanouir et produire ce qu'elle a. Et là, aucun effort personnel
Na hapo sasa hakuna bidii ya mtu iliyo inayohitajika hapo, inaomba tu kuweza kuamini.
la foi. Qu'a dit Marie, qu'il me soit fait selon ta parole.
Maria alisema nini? Ya kwamba ifanyike kwangu kulingana na neno lako, mimi ni mjakazi wa Bwana.
Je suis la servante. Voulons-nous véritablement commencer
Tunataka kweli kuweza kuanza kwa imani,
dans la foi, à remercier le Seigneur de manière naturelle?
tuweze kuanza ndani ya imani, tuweze kushukuru Bwana kwa namna ya kawaida, na hapo sasa mengine yote inayobaki itakuja yo peke yake.
Le reste viendra seul. Il faut simplement commencer à remercier Dieu de manière naturelle.
Ya kiungu itakuja. Inaomba tu kuweza kuanza kushukuru Mungu kwa namna ya kawaida ya mwili, na hapo sasa ya kiungu itakuja pia, au ya kimaajabu itakuja pia.
Naturelle. Celui qui ne peut pas commencer,
Na yule ambaye hawezi weza kuanza kushukuru kwa namna ya kimwili, hakuna kitu kinaweza kuja tena baadaye.
rien ne viendra. J'espère qu'on a compris.
Lakini nawaza ya kwamba tumekwisha kuelewa hiyo.
Il se peut, parce que nous avons eu un long temps d'attente
Inawezekana kwa maana tuliweza kuwa na muda mrefu ya kungoja nyuma yetu. Inawezekana ya kwamba tunaweza kuwa na mashaka ya kuweza kupata hiyo uhusiano, lakini ninaweza kusema tena kitu moja, na si hiyo kwa wema wetu au kwa mema yetu, au kuweza kuitamsha au kuitamka kwa namna iliyo njema.
mais je peux encore dire, et ce n'est pas pour notre bien de le formuler d'une manière, j'aimerais demander,
Ningetaka niweze kuuliza,
Dieu ne nous a pas-t-il préservé dans sa parole, vraie et révélée?
Mungu hakutulinda katika neno lake lilo wazi la kweli linalofunuliwa?
Il se peut que nous ayons été
Inawezekana ya kwamba
pleins.
tuliweza kuwa tumejaa.
Il se peut
Inawezekana ya kwamba watu wanajazwa kwa wakati fulani, wao kama vile wanadamu,
En tant que des qui d'une manière ou d'une autre
au kwa namna moja au namna nyingine hawakuweza kufunzwa au kuingizwa, hawakuweza kuingizwa katika miongozo au katika mitumikio fulani, lakini tunataka mwongozo moja, na hiyo inapaswa kuwa ni mwongozo ya kiungu.
entraînés seule direction, ce qui lui revient.
Mungu peke yake ndiye anapaswa kufikia kwa yale yanayompendeza.
Attendu avant.
Hatutaweza kuwa tulingoja kwa bure, hatutakuwa tuliweza kungoja kwa bure, lakini katika uaminifu wake atatimiza neno lake.
Peut-être même
Akose pia hatukuwa na hitaji hata ya kuweza kulalamika, lakini kuweza kuzungumza kwa Bwana waziwazi, kama vile rafiki anavyozungumzia rafiki yake na kusema, Bwana, umenizungumzia,
tu m'as parlé, j'ai reçu ta parole, je crois que tu vas
nimepokea neno lako na naamini ya kwamba utalishuhudia
et l'accomplir.
na kulitimiza.
Remercier simplement,
Mshukuru tu kwa namna ya kawaida, ndiyo, na ingine yote inayobaki inaachiwa kwa Mungu.
oui, et ensuite laisser à Dieu.
Shangwe na shukurani zipewe kwa Bwana.
Amen.
Amina.